Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya GoSpel Land, karibu tena kwenye video yetu katika ule mwendelezo wa kukuonyesha baadhi ya maeneo ya taifa takatifu, yani Israel. Leo tuna eneo moja linaitwa Bethel, eneo ambalo limebeba historia kubwa sana katika historia ya Biblia au katika Ukristo na imani yetu ya Kikristo. Kumbuka imani yetu ya Kikristo inakuwa proved pia kihistoria, lakini kiroho, lakini pia hata kisayansi, kiarkeolojia, maana uchimbuzi una prove vitu vyote hivi. Ndiyo dini yetu ya Kikristo na imani yetu ya Kikristo, tofauti na dini zingine zozote haziko proved katika maeneo yote haya. Lakini Ukristo ukitaka kuufuata kihistoria unaupata, ukitaka kuprove kisayansi unaupata, ukitaka kuprove kiarchaeologist unaupata, lakini kubwa kuliko yote kiroho ndio kabisa kabisa tuna prove. Na maana unaona mtu anakuwa kiwete, unamwekea mikono anapona. Ni hakuna science ambayo mtu unaweza ukamwekea mkono akapona tumbo au akapona kansa au akapona ukimwi au akapona corona au ugonjwa wowote wa hatari kwa kuwekewa mikono. Hakuna duniani kote na wala haijatokea. Sasa huo nilikuwa ni msingi tu, nilikuwa nataka tulione hili eneo ambalo linaitwa Bethel ambalo kihistoria limebeba historia kubwa, hasa historia ya mababa. Nikisema mababa kibiblia namaanisha Isaka, Ibrahim, namaanisha Ibrahim, Isaka, Yakobo, ambapo kutoka kwa Yakobo ndipo tunawapata wale 12, mababa wale 12 ambao katikati yao ndipo anatokea Yuda. Kutoka kwa Yuda tunampata Masihi. Kutoka kwa Masihi ndipo tunapata Injili kuhubiriwa katika mataifa yote na uzao unakuwa mwingi kama vile Mungu alivyomwahidi Ibrahim kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Okay. Betheli ina historia gani? Betheli ni sehemu ambayo moja, tusome Mwanzo sura ya 12, tutaona historia ya Betheli. Historia ya Betheli ni kwamba hili ni eneo ambalo Mungu alijengewa madhabahu. Mara nyingi Ibrahim alipokuwa akitoka, Ibrahim alipokuwa anatoka Uru wa Kaldayo, alipokuwa anaingia katika nchi ya ahadi, mahali ambapo alikutana au alitokewa na Mungu ni eneo hili linaloitwa Betheli. Kwa hiyo tusome. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, na uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya moja, wewe kuwa taifa kubwa; mbili, na kukubariki; tatu, na kulikuza jina lako; nne, nawe uwe baraka; tano, nami nitawabariki wakubarikio; sita, naye akulaanie nitamlaani; saba, na katika jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia yeye. Kwa hiyo alimwahidi mambo saba ambayo yote Mungu hayo amekwisha kuyafanya. Nadhani hapo utakuwa umenielewa ndugu mpenzi mtazamaji. Lakini ukisoma hapo hapo wakati anatoka Uru wa Kaldayo kule Iraki, anakuja katika nchi ya ahadi ambako ndio Kaanani. Lakini tukisoma sura ya 8 anasema kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Unaona, ametoka kule, njia ya kwanza kabisa, sehemu ya kwanza kabisa amefika ni Betheli. Akapaingia akasema hivi, mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa anasema akapiga hema yake hapo. Alikuwa na okay, Biblia inachanganya kidogo. Katika mji wa Betheli upande wa magharibi kulikuwa kuna mji wa Hai, upande wa mashariki ulikuwa anasema upande wa mashariki kulikuwa na mji wa Hai. Ndipo Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu, akaliitia jina la Bwana. Ibrahim alimjengea madhabahu katika mji wa Betheli baada ya kutoka Uru wa Kaldayo, na hapa ndipo alipopiga hema yake. Na inasema kwamba upande wa mashariki kulikuwa na mji wa Hai, ambao ni geographical location ambazo anazionyesha ili ujue Betheli ipi. Tunaenda tena sura ya 13. Biblia inasemaje? Mwanzo hiyo 13. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palikuwapo hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Hai. Umeona? Ibrahim pia wakati ameenda Misri, wakati anarudi alifikia tena hapa hapa Betheli ambapo aliweka hema yake. Maana ni sehemu ambayo aliweka ni center ya kufikia. Ngoja nisome tokea sura ya kwanza. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Alipokuwa anarudi kutoka Misri, kwa maana kwamba alikuwa ametoka anarudi kutoka Misri, alifikia hapo hapo Betheli, ambapo anakuambia katika mji wa katika hiyo sehemu ya Betheli imepakana na mji wa Hai. Okay, twende kwenye sura ya mahali ambapo pengine imetajwa Betheli, sura ya 28, 28, Mwanzo sura ya 28, tumuone naye Yakobo. Tumuone naye Yakobo ilikuweje? Pia Yakobo na yeye pia alifika hapa Betheli baada ya kupata baraka za ndugu yake. Nadhani hii historia mtakuwa mnaijua. Isaka alipokuwa anawabariki watoto wake wawili kati ya Esau na Yakobo, Yakobo akaiba baraka za kaka yake Esau. Na baada ya kuiba baraka za kaka yake Esau, wakati anamkimbia Esau, wakati anaenda kwa mjomba wake Labani, ambako baba yake Isaka alimwagiza kwamba aende huko akachukue mke, asichukue wake kutoka katika wale wa Kanaani waliokuwa wanawazunguka. Wakati anaondoka, Yakobo pia anasafiri kwenda Padan Aram, wanakuita Padan Aram, kwa kaka yake, kwa mjomba wake, nani kakake na mama yake, ambaye mjomba wake aliitwa Labani. Alipita sehemu hii inayoitwa Betheli pia, akawa amechoka akalala, na hakujua kwamba hapa ndipo baba yake, babu yake ambaye ni Ibrahim alijenga madhabahu na alikutana na Mungu hapa, naye akalala hapo hapo. Ngoja nikusomea hapa, anasema, ngoja nisome nianzie mwanzo hapo. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani, ondoka upande Padan Aram mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Umeona? Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili ukawe mkutano wa kabila. Akupe baraka za Ibrahim, wewe na uzao wako pamoja, wewe na uzao wako. Ya sawa, tunaona hapa anabarikiwa sababu alishabarikiwa. Naona tuone mbele hapo, Esau akaona wivu naye akaona kwamba Yakobo ameshabarikiwa. Ndio na maelezo yanayofuatia hapa. Nataka tuende sura ya 14 tuokoe muda. Na uzao wako utakuwa kama nianzie 11. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake. Hapa wakati anasafiri anaenda sasa kwa mjomba wake Labani kule ambako ameagizwa na baba yake. Akafika mahali ndo kama hivyo ninavyoeleza, akalala usingizi pale pale. Yakobo huyo akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake imefika mbinguni. Na tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Naona sasa hapa Ibrahim na Yakobo anaota ndoto na njozi sehemu ile ile ambayo babao au babu yao Ibrahim alikuwa amejenga madhabahu kipindi hicho ametoka Uru wa Kaldayo, akafika pale mahali pale pale panapoitwa Betheli. Biblia inasema Mungu akamtokea, na alipomtokea akamwambia, na 14, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na uzao wako na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Baraka zile zile za Ibrahim anazirudia tena kwa Yakobo. Unaona kitu kinapita kile kile kilichokuwa kwa Ibrahim, ambacho agano lile lile Mungu aliingia na Ibrahim, baraka zile zile zinapita kwa Yakobo, damu ile ile. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hapa tunaona hata nguvu ya agano. Mungu aliingia agano na Ibrahim, limepita hadi kwa Yakobo, na Yakobo amefungwa kwenye agano la babu yake Ibrahim, ambaye amepita kwa Isaka, sasa limekuja kwake. Ni nguvu ya damu, ulisi na maagano yote tunayoyafanya. Nadhani tutakuwa naelewa nguvu ya agano kama hivyo, kama vile tumejifunza sisi kuhusiana na maagano. Unaweza ukakuta babu zako walifanya maagano, na kama walifanya maagano yale yanatakiwa kuvunjwa kwa sababu yana nguvu, yanafuatilia uzao hadi uzao. Tunaona hapa Ibrahim, tunamwona Isaka amebeba baraka za Ibrahim, Yakobo ameshikilia zile zile baraka na amefungwa katika ile ile future ya Mungu ambao walishaingia agano na Ibrahim. Na Biblia inasemaje? Baada ya hapo tuendelee na somo. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa jiwe lile jiwe 18 aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta yake juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli. Umeona Betheli tunaiona tena hapa. Jina la mji ule kwanza uliitwa Luzu. Umeona? Hiyo ni mara nyingine tena tunaona Betheli hapo hapo panaonekana. Nini maana ya Betheli? Beth kwa Kiebrania Beth. Yaani neno Beth maana yake nyumba, Hel maana yake Mungu Kiebrania. Kwa Bethel maana yake ni nyumba ya Mungu kwa lugha ya Kiebrania, kwa translation ya Kiebrania. Beth Hel ni nyumba ya Mungu. Beth nyumba, Hel ni Mungu. Ndio maana tunasema Elohim. Elohim, Elohim ni wingi. Yaani ukisema Elohim maana yake ni ule utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hel ni Mungu kwa Kiebrania. Nadhani tutakuwa umenielewa mtazamaji. Okay, tunaona tena neno Betheli katika sura ya 35 Ibrahim Yakobo baada ya kutoka kwa mjomba wake Labani, anaporudi katika nchi ya baba yake anapita tena Betheli, na Mungu alimwagiza kwamba pale ambapo ulipopita lazima uende ukajenge madhabahu na kuniabudu pale. Utasoma sura ya 35, mimi nitakusomea mstari wa 3. Biblia inasema tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nadhani hapo utakuwa umeelewa ndugu mtazamaji. Hapa Yakobo wakati ameshabarikiwa kwa Labani kule, amepata wake zake wote, mke wa kwanza akarubuniwa, akaambiwa afanye achunge ng'ombe na mifugo kwa miaka 7, akapewa mkubwa ambaye ni dada, wakati yeye alimpenda mdogo ambaye ni Raheli au Recho. Lakini akafanya tena miaka 7 mingine, ikawa kwa ajili ya mdogo, kwa akapewa wake wawili, akapewa na mali nyingi. Akaondoka. Wakati anarudi, kwa sababu Mungu alimwahidi kwamba katika sehemu hii huko ninakoenda ukinilinda, hakika katika kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10. Wakati anarudi ndipo akajenga madhabahu na kutimiza ile ahadi ambayo Mungu alimpa. Nadhani unaweza ukasoma kwenye Mwanzo sura ya 28 yote, nimeisoma kwa ufupi. Wewe unaweza ukakaa ukaisoma vizuri na ukaielewa. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Hii inakusaidia kuifahamu Biblia, kujua na maeneo, na maeneo ndo kama haya unayoyaona katika video hii, maeneo haya haya. Na huku kuna kaburi la Debora Pia kuna makaburi, kuna.
Huu tunaendelea, tunashuka chini mahali ambapo Yakobo alilala na akakutana na malaika. Soma kama hapo naona hapo Genesis 28 au Mwanzo 28 mstari wa 16, alipojilaza Yakobo kaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka, akasema hapa ni nyumba ya Mungu. Bethel, Beth manake house, Hel manake Mungu kwa Kiebrania. Kwa hiyo yale maneno mawili ni Beth El. Kwa hiyo Yakobo aliposema kwamba hapa ni Bethel, alimaanisha kwamba hapa ni kama nyumba ya Mungu kwa sababu yale maono aliyoyaona. Kwa Bethel, nadhani utakuwa umenielewa. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Bethel, tunaona hapo Bethel. Kwa Kiingereza ameandika hapo, unaweza ukasoma ukaelewa kwa Kiingereza, and he called the name Bethel. Nadhani hapo utakuwa umeelewa ndugu yangu. Tunazidi kushuka chini, tunataka tufike pale ambapo baada ya kuamka Yakobo akaweka jiwe, akasema hapa ni nyumba ya Mungu, na akasema nitakapoenda huko kwa mjomba wake, Mungu atakapomfanikisha, atakaporudi atamtolea Mungu sehemu ya 10. Huu mji ni mji wa Rama, pia ilikuwa ni hometown Samuel, kama ulivyoona maandishi hapo walivyozungumza. Nadhani haya yote ni maelekezo kuhusiana na eneo hili la Bethel. Mambo mengi yalifanyika hapa. Nakumbuka hata Samuel nabii huku ndo kuliko kuwa kwao, na mambo mengi sana ya kinabii yalifanyia huku. Nadhani utakuwa umenielewa. Hapa baada ya Yakobo kurudi kutoka kwa mjomba wake, nadhani yanajieleza hapa hayo maandishi. Kama unajua Kiingereza unaweza kusoma. Si rahisi nikakufafanulia kila kitu, lakini unaweza ukasoma ukaelewa ndugu yangu, na nimekufafanulia kwa hivyo kwa sehemu. Mungu amenisaidia kwa sehemu ile ninayoweza, na kwa sababu hii video inaenda haraka nashindwa kufafanulia kila kitu. Okay, and he built an altar, he called place Bethel. Hapa ni Ibrahim. Ibrahim, kumbuka nishaongea kwamba Ibrahim na mwenyewe alishaikuja katika eneo la Bethel, akajenga madhabahu na aliweka sehemu kama ni sehemu ya kufikia ya kwake. Utamuona naye Yakobo anapopita kwenda kwa mjomba wake ili apate mke na mali huko ambako aliamriwa aende na baba yake Isaka. Anapita eneo hili hili na anajilaza mahali pale pale, malaika wanamtokea pale pale. Unaona muunganiko wa damu. Yaani ule ni muunganiko ambao tunasemaga koo huwaga zinaunganika. Alichofanya baba yako, babu yako, unaweza kukuta na wewe kikaja kukupata. Sasa kama ni jambo baya inatakiwa ulivunje. Ilikuwa na somo zuri la urithi ambao unapita katika damu, somo zuri sana. Yaani kuna vitu vingine tunavilisi. Kusoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro nadhani 1:18 inasema sisi tuliokolewa kwa damu ya Yesu, si kwa vitu viharibikavyo ambavyo vyote vitu viharibikavyo kama silver, gold au nini, bali kwa damu ya Yesu yenye thamani isiyo na mawaa ndio tuliookolewa nayo hiyo, ili tutoke kwenye mwenendo tuliopokea kutoka kwa baba zetu. Kumbe kuna mienendo ambayo tunaipokea kutoka kwa baba zetu, kutoka kwenye DNA, RNA, mifumo yote ile ya kibiolojia, kuna vitu tunavipokea huko. Okay, Jacob Stone, hapa ndipo aliposimamisha. Nadhani unaona lile jiwe, hapa ndipo Yakobo alipolala. Na baada ya kuona malaika ngazi wanapanda na kushuka hapa, akaamka akasema hakika hapa ni nyumba ya Mungu, na akasimamisha jiwe hapa, akasema Mungu, hapa nikitoka huko nikirudi nitakujengea madhabahu, na hakika kila utakachonipa nitakupa sehemu ya 10. Ni eneo hili hapa, na hili eneo lipo Israeli mpaka leo, ni makumbusho lipo hapa. Ndipo Yakobo alipolala, alijilaza, akaweka jiwe kama vile mto.
na akaota ile njozi. Lakini pia hapa pana historia, pamebeba historia nyingi sana, si hiyo tu. Lakini ukienda mbele kidogo hapo unaona ni katika ufalme ule wa kusini, yale makabila 10 ambayo yalikuwa yanaongozwa na Yeroboamu. Kumbuka kipindi cha Suleiman, ufalme ulikuja kugawanyika baada ya kufa Suleiman. Ufalme ulipogawanyika, mwingine yule mfanyakazi wa Suleiman akapewa makabila 10, mtoto wa Suleiman akabakia na makabila mawili. Ndipo tunapoona Yuda na Benjamin kule. Ufalme unaitwa Yuda na ufalme wa kaskazini kwa na makabila 10. Sasa hili eneo hili ndilo ambalo huyu Yeroboamu yule aliyepewa makabila 10 alijenga mahekalu maeneo ya hapa. Ngoja nitakuonyesha. Hili ni jengo tu la zamani ambalo lilikuwa kama msikiti, hili jengo na lenyewe lipo kwenye historia kwa sababu lina historia za Kiislamu pia, si Sheikh Abdullah sijui na nini, unaweza kusoma hapo. Lakini pia lina uhusiano pia na Ukristo, Southern Ancient structure nini na nini, soma unaweza ukaelewa, kwa sababu video inaenda haraka, nashindwa kufafanulia kila kitu, lakini yale ambayo nitakufafanulia Mungu atakuwa amenisaidia nikifafanulia. Okay, unaona maeneo ambayo yalikuwa ni ya zamani, haya maeneo ya zamani. Hii ilikuwa ni miji zamani, ilikuwa ni miji mizuri ambayo ilikuwa ni miji ambayo mikubwa. Hili jengo mahali kule unaona watu wanapita huko, ndiko jengo ambako ndipo yule mfalme Yeroboamu yule alikuwa na makabila 10 alijenga madhabahu na mabaki, unaona kama vile majengo yaliyobomoka. Alijenga lile hekalu la kuabudia, mahekalu yale ya kuabudu sanamu, mahekalu ambayo yalikuwa ni chukizo kwa Mungu. Akawakosesha watu wa Mungu, akawaambia kwamba kwenda Yerusalemu ni mbali. Unaweza ukasoma Wafalme wa Kwanza 13 pia utapata historia. Utapata historia ya nabii mmoja ambaye alikuja kumfokea kuhusiana, alikuja kumletea kemeo la Mungu kuhusiana na ujenzi wa hayo mahekalu na ibada ambazo alikuwa anazifanya za kuwakosesha watu wa Mungu. Ili hekalu alilijenga kwa kigezo cha kwamba kule Yerusalemu ni mbali sana. Kwa sababu Yerusalemu ndipo lilipokuwa hekalu kuu ambalo Suleiman alilijenga. Akawa anawaambia mtakuwa mnaabudu huku huku, kwa akawatenganisha watu wa Mungu na hekalu la Mungu ambako lilikuwepo Yuda. Kumbuka hapo ufalme wakati umeshagawanyika. Na Mungu akamwagiza mtu wake mmoja, kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 13, aje kumkemea kuhusiana na zile ibada, na akamwambia kuna mtoto atazaliwa ambaye huyo mtoto atakuja ataua makuhani wote wa kwako na atabomoa hii sehemu, ambaye huyo mtoto ni Yosia. Na unabii ulikuja kutimia. Lakini yule mtu wa Mungu pia alikosea, kwa sababu Mungu alimwambia utakapoiendea njia hiyo usirudi kwa njia hiyo hiyo. Ni maeneo haya nadhani unaona pale, na unaweza ukasoma hayo maelezo. Maana huyu alijenga madhabahu mbili, alijenga hapa Betheli na nyingine alijenga Dani, huyu mfalme Yeroboamu. Sasa yule mtu wa Mungu baada ya kuja hapa na miujiza mingi ikatokea na ishara nyingi Mungu akazionyesha, na mfalme akajaribu kumlaghai kwa kumleta nyumbani kwake. Unajua watu wanalaghai ili ageuze unabii, lakini yeye akakataa. Nilichokisema nilisema, na hata ungenipa nusu ya ufalme wako siwezi nikatengua unabii. Yule mtu wa Mungu akakataa, akaondoka. Nadhani unaweza ukasoma hicho kitabu. Na alipokuwa anaondoka njiani akatokea nabii mwingine. Kama nilivyokuambia, hapa ni Rama, sehemu ni makao makuu, ni sehemu, ni hometown ya Mfalme Suleiman. Njiani wakati anarudi yule nabii anarudi, akatokea nabii mwingine wa Betheli. Yule nabii yule mtu wa Mungu alikuwa ametoka Yuda. Akatokea nabii mwingine wa Betheli akamdanganya, akamwambia rudi nyumbani, nimetokewa na malaika, na wewe ukaje nyumbani ukale. Malaika ameniambia kwamba urudi tu nyumbani, unaweza ukala nini. Akarudi kweli, akaja akala. Lakini kilichokuja kutokea baadaye, yule yule nabii akageuka akamtabiria, kwa sababu umeasi na maagizo ya Mungu, basi hutafika hata huko uliko, utalaluiwa na mnyama njiani. Na kweli yale yote ambayo alitabiri yule nabii Mwenzie ambaye alimdanganya. Ndio maana tunasema mjihadhari na manabii wa uongo, yakatokea yakampata, na ndivyo ilivyo. Mungu akikwambia kitu, simamia kitu hicho Mungu alichokwambia, haijalishi nani atakwambia. Kumbuka yule alikuwa ni nabii mwenzie, lakini alikuja kumwambia uongo. Nadhani hiyo unaweza ukaisoma katika Wafalme wa Kwanza 13. Hiyo nadhani unaweza ukaisoma. Kwa Mungu akusaidie ndugu yangu, mpokee Yesu, uwe na Mungu nyakati za mwisho. Maeneo kama haya yanakuonyesha ili yakusaidie kupata ufahamu, ujue jinsi gani watu wa zamani walitembea na Mungu, na unajua namna Mungu anavyochukia uovu, lakini pia unajua vitu vingine vingi unajifunza kwa kuona mwenyewe. Haya maeneo yapo, wengi wanaenda kuyatembelea, na wewe unaweza ukaenda kuyatembelea. Mungu akubariki.